Wake. Mikakati yetu ilielekeza katika kuangalia uwezo wetu wa ndani na ushiriki wa wadau mbalimbali katika utatuzi wa changamoto hizo. Tumeazimia kutatua zile changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wetu kwa kutumia mifumo mbalimbali, kuwasilisha zinazobaki katika mamlaka nyingine kulingana na uhusika wake pamoja na aina ya ukubwa wa changamoto zenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya changamoto tulizozichukua na kufanyia kazi ni kama hivi vifuatavyo.
Mosi,
kukosekana kwa vituo vya bodaboda na bajaji. Hii inasababisha usumbufu mkubwa kwa abiria na madereva, hasa kipindi cha mvua na jua kali. Lakini pili, mama na baba lishe kukosa mitaji na mikopo kuanzisha ama kuboresha shughuli zao. Lakini tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, upungufu mkubwa wa vifaa vya kujifungulia kwa mama wajawazito. Lakini la nne, kukosekana kwa huduma ya afya kwa makundi ya watu wenye ulemavu na wazee wetu.
na
Na utatuzi wa changamoto hizo tuliendelea nazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na katika kutatua changamoto hizo, serikali ngazi ya wilaya tumefanya zoezi la kuwatambua mama na baba lishe. Sisi katika wilaya yetu ya Kigamboni tuna mama lishe wapatao 2000 kutoka katika kata zote za Kigamboni, na hii leo mama lishe hawa wote wametambuliwa wa idadi ya watu 2000 wanaenda kupatiwa majiko ya gesi kama mradi wa kuwawezesha kiuchumi na kuwajengea mazingira mazuri ya shughuli zao. Hapa kwa kipekee kabisa, naomba nichukue fursa hii kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kufanikisha upatikanaji wa majiko haya ya gesi. Mama Samia oye! Jamani, baba na mama lishe, majiko haya mtakayoyapata leo ni juhudi kubwa za Chama cha Mapinduzi katika majimbo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, wilaya ya Kigamboni tayari imeshaunda majukwaa 9 katika kila kata na jukwaa moja ngazi ya wilaya kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za mama na baba lishe. Na hapa pia niwashukuru sana idara ya maendeleo wakiongozwa na mkuu wa idara Mama Ntilia popote ulipo, kwa ajili ya kuona unafanya kazi kubwa na tunakushukuru sana. Aidha, wilaya ya Kigamboni inalenga kuwaunganisha mama na baba lishe na taasisi za kifedha zinazotoa mikopo nafuu yenye lengo ya kuwawezesha wananchi wa Kigamboni. Na hapa pia tunawashukuru taasisi hizi zote za kifedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya afya tumefanikisha kukutana na wadau mbalimbali waliotuwezesha kupata jumla ya kadi za bima 130 kati ya 130 ambazo zitatolewa hapa na ziko katika watu wenye ulemavu na wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadi hizi zitasaidia ndugu zetu hawa kuongeza wigo na kupata huduma rafiki za afya ikiwa pamoja na matibabu, vipimo na dawa. Pia kadi hizi zitapunguza idadi ya wagonjwa wa msamaha katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia zitaongeza mapato ya vituo na kuboresha zaidi huduma zitolewazo kwenye vituo vyetu vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa serikali yetu pendwa imeendelea kuboresha huduma ya mama na mtoto kwa kuwapatia vifaa vya kujifungulia, ambapo imekuja na mpango wa kugawa vifaa vya kujifungulia bure kwa wananchi na uwezo kwa jina la Samia Kit, ikiwa na lengo la kuhamasisha wananchi
kujifungulia katika
vituo vya afya na pia kupunguza maambukizi ya bakteria kipindi cha kujifungua kwa mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali,
sisi kwa wilaya yetu ya Kigamboni tuna vituo vya afya karibu katika kila kata zetu. Kuna kata ambazo mbili zimebaki hazina vituo vya afya na ujenzi unaenda kufikia huko. Kwa mahitaji
yamekuwa makubwa, na katika hospitali yetu hii ya wilaya tumekuwa tukipata watu mbalimbali kutoka katika wilaya mbalimbali kuanzia Temeke na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji yamekuwa makubwa.
Kwa sisi uongozi wa wilaya
kushirikiana na wadau wetu tukatafuta hizi delivery kit ambazo zitakwenda kuwasaidia kuanzia kwa mwanamke moja kwa muda wa miezi 7, wamama hawa watakapokwenda kujifungua hizi kiti watazipata bure. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya kiti leo ambazo tutakabidhi leo ni kiti 4000 zenye thamani ya shilingi milioni 89 za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali katika wilaya ya Kigamboni imeendelea kuratibu huduma za wazee na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Jumla ya wazee 4895 wametambuliwa, kati ya wanaume kati yao wanaume 1893, wanawake 2888. Pia jumla ya watu wenye ulemavu wapatao 789 wametambuliwa, kati yao 556 ni watu wazima na watoto ni 230.
Katika kuhakikisha kuwa walio katika makundi maalum wanapata huduma bora za afya, wilaya imekuwa ikiendelea kuwatambua wazee pamoja na kuwapatia bima ya afya iliyoboreshwa, yaani IHF. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia tamasha hili la leo ambalo sisi tumeliita Samia Suluhu Festival hapa Kigamboni kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, jumla ya watu wenye ulemavu 200 wameunganishwa na mpango wa taifa wa bima ya afya NHIF kupitia kifurushi cha Najali Afya yenye jumla ya shilingi milioni 38 za Kitanzania, na hii itawezesha kupata huduma mbalimbali kuanzia ngazi ya afya ya msingi
mpaka kupata huduma za kibingwa kupitia hospitali za rufaa za mkoa, kikanda, kitaifa kwa kufuatia mfumo wa rufaa. Aidha, kupitia kusanyiko hili, jumla ya viti mwendo 100 vitagawiwa kwa watu wenye ulemavu. Hii itasaidia na kuboresha maisha yao, kwani wataweza kutembea kutoka eneo moja kwenda lingine na kuongeza hali ya afya ya kiakili na kimwili pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajitambua vyema kuwa sekta ya usafirishaji imeajiri vijana wengi sana katika nchi yetu. Hapa Kigamboni tumewatambua maafisa usafirishaji takriban 5470 na wote hawa tuliwatembelea katika kata zetu zote 9. Tumepata fursa ya kuongea nao, kupokea changamoto zao na kukabiliana nazo, na leo tunayo heshima kuomba kuwakabidhi reflectors 5,000 kwa ajili ya kuwasaidia kuonekana usiku ili kuepusha ajali, pamoja na vituo vya daladala, vituo vya bodaboda 9. Katika kujikinga kivuli wakati wa jua, mvua, katika vituo vyao mpaka sasa tumeweza kujenga vituo 5 katika kata 5 na vingine vinne ujenzi unaendelea. Mheshimiwa